Sasa hivi kila mtu anaona matokeo ni mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwamba safari yetu bado haijaisha, tuna safari nyingine ambayo ni raundi ya pili. Naamini changamoto ni nyingi na ushindani ni mkubwa, lakini tutafanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kuna siri gani kati ya mafanikio mlionayo msimu huu na eneo ambalo sasa mnakuwa mnalitumia kama sehemu ya mazoezi?
Mimi nafikiri kwa sababu uongozi unaijali timu na ndio kitu ambacho mmekiona sasa hivi, tumekuwa sehemu ya timu na wao wanatupa huduma ambazo tunastahili kuzipata, ndio maana tunapata matokeo mazuri. Naamini kama tutaendelea hivi raundi ya pili tutafanya vizuri zaidi na hatimaye kuipa sifa klabu yetu ya Yanga Afrika kwa klabu kubwa kama ilivyokuwa lebo yenyewe Yanga Sports. Naamini tumefanikiwa kwa sababu last season tumemaliza nafasi ya 5 na tunazungumza sasa hivi kwamba timu inaongoza ligi. Ni kitu kikubwa ambacho shukrani za kipekee ni kwenda kwa uongozi pamoja na wachezaji ambao wanafanya kazi kiwanjani. Kwa hiyo naamini tutakuwa na raundi ya pili ambayo itakuwa ni ngumu, lakini hatuiogopi kwa sababu ni mechi ambazo tumecheza raundi ya kwanza na kambi ya marudiano. Kikubwa ni kujiandaa timu kuhakikisha kwamba malengo yetu yanatimia.
Mmecheza raundi ya kwanza hamjapoteza mchezo hata mmoja, na umeshasema kwamba mzunguko wa pili unaweza kuwa mgumu. Unadhani nini kimebadilisha Yanga ya misimu miwili iliyopita na msimu huu?
Mimi nafikiri ni maandalizi na wachezaji kutambua majukumu yao. Niseme kwamba viongozi na wao wametufanya kufika hapa tulipo kwa sababu wameweka timu karibu kwa maana ya huduma. Ushauri ndio kitu ambacho kimetufanya tuna mafanikio mpaka sasa hivi. Kwa sababu ukiangalia Yanga Princess ni timu ambayo ina msimu wa 3 kwenye ligi, ni timu changa, lakini tunataka tuitengeneze timu iwe kubwa, timu iwe bora. Naamini kwa kiasi fulani tumefanikiwa na naamini raundi ya pili inapoanza tutaendelea kufanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaitengeneza timu izidi kuwa bora zaidi ya hapo.
Na tunaenda sasa kwenye raundi ya pili ikiwa bado kama unavyosema hamjapoteza. Changamoto yenu kubwa labda unadhani ambayo inaweza pengine ikawa ngumu sana katika hii raundi ya pili ni wapi?
Mimi nafikiri changamoto ya kwanza ni kutokana na timu ambazo tutacheza nazo, kwa sababu tunahitaji kulinda rekodi yetu, tunahitaji kuwapa mashabiki furaha, tunahitaji kupata pointi kwa ajili ya kufanya vizuri mpaka mwisho wa msimu. Naamini timu zitakuja zimekamia za ushindani mkubwa, lakini niseme timu kubwa inatakiwa kucheza mechi kubwa na mechi za ushindani ili iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo sisi tunatamani kupata kipimo kizuri na tunategemea kwamba tunaziheshimu timu ambazo zipo kwenye ligi, lakini haitufanyi sisi kuondoka kwenye mstari wetu. Tunaamini tunafanya mazoezi, tunajiandaa, tunafanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha kwamba raundi ya pili tutaendelea kuongoza mpaka mwisho wa ligi tutakapomalizika.
Aisha Masaka goli 13, unamzungumziaje?
Kwanza Aisha ni mchezaji ambaye ni mdogo, ni under 17, lakini niwaombe mashabiki na watu wengine wamsupport kwa sababu ni kijana mdogo ambaye anatamani kufikisha ndoto zake mbali zaidi ya pale alipo, kwa sababu Yanga ni kama njia, kwa sababu anahitaji kwenda mbali zaidi. Ni mchezaji pia wa national team, kwa hiyo anahitaji support ya kutosha na mashabiki wasimtie pressure, waendelee kumsupport kuhakikisha kwamba anatimiza ndoto zake.
Wapinzani wakubwa wa Yanga katika mbio za ubingwa ni Simba. Simba wanawatia pressure na tofauti pengine kama ni point kama mbili hivi kuwazidi Yanga. Pengine wewe unawazungumzia katika raundi ya pili.
Mimi nafikiri mimi ni kocha Yanga Princess. Mpinzani wa Yanga Princess ni Yanga mwenyewe, kwa sababu ili Yanga apate mpinzani lazima apoteze mechi. Kwa kama sisi hatuna mpango wa kupoteza mechi, maana hatuna mpinzani. Kwa hiyo sitaki kuzungumzia klabu nyingine, nataka kuzungumzia timu yangu Yanga Princess.
Mwisho kabisa, unawaambiaje mashabiki wa Yanga Princess?
Waendelee kutupa support kwa sababu mimi naamini kila jambo linawezekana. Niliwahi kusema kwamba timu ambayo mimi naihofia ni Yanga yenyewe, nahofia kivuli changu mwenyewe. Kwa hiyo naamini tukiendelea kufanya vizuri basi tutakuwa mabingwa.
Mtazamaji wa Bongo5 TV, kama nilivyokujuza tupo katika kambi ya timu ya Young Africans, lakini hii ni kambi pia Yanga Princess ambao wapo hapa Kigamboni, na hii ni kambi yao kama unavyoweza kushuhudia wachezaji wa klabu ya Yanga Princess wakifanya mazoezi ya kuogelea hapa, na tumezungumza na golikipa mlinda lango wa timu hii ambaye mpaka hivi sasa amewezesha timu yake kuhakikisha inaongoza msimamo wa ligi ikiwa na jumla ya pointi 31 dhidi ya mpinzani wake Simba, na mpaka hivi sasa Yanga Princess ikiwa imepoteza mchezo mmoja tu na kupoteza kwake ni sare, mpaka sasa haijafungwa. Na tumezungumza na golikipa huyo na tunazunguka katika maeneo haya ya kujidai ya Young Africans ambayo hapa ndio timu ya wanaume na timu ya wanawake zikiwa zimeweka kambi katika maeneo haya. Mtazamaji wa Bongo5, hali hakika unaweza kuona mazingira ni mazuri, na tumepata fursa hii adhimu ya kutembelea eneo hili na kukuletea kile ambacho kinajiri katika maeneo haya. Jina langu ni Hamza Fumo kama nilivyokujuza hapo awali.